Kuna sababu. Je, kwani mwanzo nilikuja kwako alafu mbona hukuniambia kama una mke? Au ulikuja kwangu kwa lengo la kunitumia, si ndio?
Sikiza nikwambie, huu sio muda sahihi wa kulizungumzia hilo jambo. Wewe cha msingi, nyoosha kwato zako, rudi nyumbani kwenu. Yaani kiufupi kwamba hapa sikuhitaji. Kama kukutana mimi na wewe tutakutana huko, sio hapa.
Lavani, siwezi kwenda nyumbani watesa wazazi wangu wakati mwenye mimba upo.
Umeniumiza.
Na kilichonileta hapa ni mimba yako, na sio kingine.
Sandra,
Machozi.
tafadhali usiondoke. Naomba unisikilize mimi kwanza. Najua kwamba umeumia.
Mimba ya mtu mwingine, mateso ni kwangu, na mimi siwezi kushindana na ujauzito wa usaliti.
Mke wangu, hamna ukweli wowote juu ya hilo. Alafu naomba utambue kitu kimoja. Siku zote wanasema kwamba mwanamke ni pambo la nyumba. Je, huoni kama ukiondoka itakuwa ni fedheha kwa upande wangu? Tambua kwamba hakuna mwanamke yoyote yule ambaye alifanya nijisikie furaha au amani kama wewe. Wewe ni walangu. Sitaki ukae mbali na mimi. Huenda ulichosikia pale ukahisi kipo sahihi au ni cha kweli, lakini naomba tuketi ili nikueleze ukweli. Naomba usiniache.
Hapana Lavani, mapenzi haya yananiumiza kuliko kunifundisha, na sasa nahitaji kujipenda mimi kwanza.
Niliahidi nitakulinda, lakini siri imeniumiza. Mapenzi yakageuka machozi, siri ya mimba imenivunja moyo. Nilimpenda kwa moyo wote.
Ndiyo, nimemwambia kila kitu Lavani, kuwa mimba ni yake, na Sandra amesikia mwenyewe. Nadhani hatokaa.
Mkononi, na tumaini likaniamiza. Kila machozi niliyoficha ni jina lake moyoni.
Hongera sana kwa mimba, lakini kumbuka, mwanaume hapigwi msumari wa tumbo na moyo wake sio wa kukodisha.
Mke wangu, tafadhali, hebu naomba turudi ndani tukazungumze. Haya hayastahili kuzungumzika sehemu kama hii.
Bwana e, si umwache aende, kwani ana uzuri gani mpaka umng'ang'anie hivyo?
Wewe unasemaje wewe? Aliyekupa mamlaka kuzungumza ni nani? Yaani nazungumza mimi na mke wangu, wewe unazungumza ili iweje? Afu sikiliza nikwambie, siku nyingine ukiona huna umuhimu wala pointi ya kuzungumza, naomba unyamaze.
Nilimpenda kwa moyo wote bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha na ndoto mkononi na tumaini likaniumiza. Kila machozi niliyoficha ni jina lake moyoni. Nilitamani anirudie, lakini hofu ikanitawala. Sikujua nitamwambiaje, sikujua nitafanyaje. Moyo wangu unaumia, lakini ndani Na uhai mpya.
Sandra. Vipi binti yangu? Mbona uko hapa? Na sina taarifa yako yoyote ile kwamba unakuja huku. Na wala mumeo hajanijulisha kwamba utakuja leo huku. Hebu niambie, shida iko wapi?
Mama, nimechoka kuwa kivuli cha kutumika. Na huyo unayemwona mwema sasa hivi alikuwa zamani, sio sasa.
Nataka kujua kilichokuleta. Mwanangu, laiti mimi ningekuwa sio mvumilivu, hata wewe nisingekupata. Hivyo basi, inakupasa urudi kwa mume wako na mengine tutayazungumza. Sijui kama unanielewa.
Mama, siwezi. Lavani ameniumiza. Ameleta mwanamke kwangu, tena ana mimba. Mama, mimi siwezi.
Mwanangu, naiona huzuni yako. Pia ninaguswa sana na machozi yako kwa sababu sijazoea kukuona hivi binti yangu. Ila ningekuomba, hebu nitazame mimi mama yako, mwanamke niliyeishi ndani ya ndoa kwa miaka 30. Kwa nini usipate mfano kuniiga kwangu? Kwa nini usiwe mvumilivu? Lakini ukidumu katika sala na maombi, Mungu atafanya wepesi. Lakini tambua mwanangu, mtumbwi wa ndoa hupasuka kwa misukosuko ya hasira. Hivyo mwanangu, inakupasa utulie kwanza. Lakini naomba urudi kwako. Hayo mengine yote yanazungumzika na kila kitu kitakuwa sawa.
Lavani, najua moyo wako umevunjika. Mwanaume siku zote akimwona mwanamke anaondoka na begi, kitaalamu tunasema hilo ni pigo la nafsi. Hivyo huwezi kusimamisha maisha kwa hayo maumivu yako. Maisha lazima yaendelee.
Medi, kiukweli sijaamini, kwa sababu mimi nilifikiria kwamba nitaishi naye mpaka mwisho, lakini leo nashindwa hata kuvuta pumzi bila kumkumbuka. Na kibaya zaidi, ile sio mimba yangu kaka.
Rafiki yangu, wahenga walisema ukipanda mwiba usitegemee kuvuna maua. Pale tulipoanza kutoka nje, moyo wa mkeo ulichoka na kuona kuthaminiwa tena. Sasa hivi jifunze, kosa ni kutembea naye, hata kama mimba sio ya kwako, ndo ametumia nafasi yako kuadhibu. Maisha ni kama bahari, rafiki yangu. Leo utapigwa na mawimbi, kesho utavua samaki. Lakini pia kubali kuwa kuna vitu ukivipoteza haviwezi kurudi. Cha msingi sasa, jijenge upya.
Unajua uchungu wa kuona mwanamke mwingine ndani ya ndoa yako? Mama, nimeshindwa.
Sandra mwanangu, kikuta mti umeanguka, usikate mizizi yake. Huenda kivuli chake kikusaidia wakati mwingine. Please mwanangu, nakuomba urudi, si kwa udhaifu, bali kwa hekima na ushujaa. Nenda ukafahamu msimamo wake. Kama hayupo tayari, basi mwanangu utaondoka. Sijui kama unanielewa mama.
Kwa hiyo unataka nirudi kwa mtu aliyenikosea heshima, ambaye anataka kuniharibia hata maisha yangu?
Nakuelewa mwanangu, tena nakuelewa sana. Lakini kumbuka Sandra, kupika bila moto huwa chakula hakiivi. Lakini pia ndoa sio tamthilia ya mapenzi tu, ni kupigania na kuiokoa ndoa yako. Sijui kama unanielewa. Lakini pia kumbuka, tumeshachukua mahari. Kwa hiyo kuondoka hapa kwangu na kurudi kwako ni lazima. Sawa mwanangu? Ni lazima uende.
Mama, najuta kumpenda, lakini wewe ni mama yangu. Siwezi kukupinga, lakini kwa hili utanisamehe.
Nilipenda kwa moyo wote bila kujua kesho itanigeuka. Aliniacha na ndoto mkononi na tumaini likaniumiza. Kila
E Mungu, haya ni majaribu gani yanayomkuta binti yangu? Fanya wepesi, mtoto wangu awe na amani.
Lakini
Unajua, sio kila rafiki anaweza kusema mazuri kwa upande wako. Nimefurahi kwa namna ushauri ulionipa na mimi nitaufanyia kazi, lakini naomba usinichoke pia. Mimi ni ndugu yako ambaye kwa sasa nipo katika kifungo, ambaye sijui ni lini nitakuwa huru.
Tunaishi, tunajifunza. Mapenzi sio mchezo wa karata. Ukicheza vibaya unaweza kupoteza moyo wa dhahabu kwa tamaa za shamba, na huo ndio ukweli.
Sandra, mdogo wangu, najua unapitia maumivu makubwa sana, lakini kaka yako niko hapa. Naomba useme chochote. Ni kitu gani kinakufanya ulie?
Kaka, siwezi kurudi kwa mtu aliyeniumiza kiasi. Lavani amenifanya mimi ni mjinga mbele ya mwanamke mwenye mimba yake. Natamani ningesahau kila kitu kuhusu yeye.
Sandra, mdogo wangu, najua mateso sio maneno tu, na nafahamu kama ulimpenda kwa dhati, na ndio maana hata sasa unalia. Nikuonyesha jinsi gani moyo wako unaumia. Lakini nisikilize mdogo wangu, mwanamke akilia kwa moyo wake wote, machozi yake ni baraka ama laana. Hivyo basi usimchukulie kwa hasira kiasi hicho.
Naomba usiache kuniambia hivi kila siku. Moyo wangu umevunjika vipande vipande na kutegemea wewe. Mama anahitaji niondoke hapa, nirudi nilipotoka, na wala haoni uchungu wa mtoto wake. Yaani anataka niende kwenye moto bila maji. Naomba uongee na mama, mimi sitaki kurudi tena kule.
Una enjoy mwenyewe tena, una furaha tele, huna hata wasiwasi. Ndo kwanza unajipiga selfie, huko happy, wengine tunapitia maumivu. Hivi una moyo wewe? Unajua thamani ya mke? Umeshaharibu amani ndani ya nyumba yangu. Kuondoka kwa mke wangu kwako wewe ni sherehe. Hicho unachokifanya hapo ndo kiko sahihi, si ndio?
Kwani nilimvuta? Alafu kama ndoa yako ingekuwa imara, ningekuwa na nafasi kweli? Lavani, usinilaumu na usinitese kwa lawama zako zisizo za msingi. Hakuna nilichoharibu ambacho hakiwa tayari kuvunjika. Na kingine, sikuja hapa kutia huruma, bali nimekuja kwa hiari yangu mwenyewe. Sikutaka maisha yangu yaangamie eti kwa sababu ya urembo wa mwanamke wako.
Ulikuja kwangu kwa maneno matamu tena yenye busara na hekima, nikakuona ni msichana ambaye uko tofauti, lakini kumbe nimekaribisha nyoka kwenye maisha yangu.